Hatua ya fainali kati ya Al Ahly dhidi ya Raja Casablanca. Hii ni CAF Super Cup ambapo inashirikisha timu iliyoweza kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho la Afrika, ambapo kombe la klabu bingwa Afrika Al Ahly ndio aliyeibuka na ushindi katika fainali ambayo iliyochezwa na KaizerChiefs, huku Raja Casablanca ambapo yeye alichukua ilikuwa ni mshindi wa kombe la shirikisho la Afrika. Na hii ni CAF Super Cup ambapo inamtafuta mshindi katika fainali hii ambayo itakuwa ni bingwa katika kombe lote la Super Cup ambao katika Afrika, ambaye Raja Casablanca ataenda kucheza mshindi ambaye atakicheza naye na Chelsea siku zijazo. Na hapa Al Ahly ambaye amekutana na Raja Casablanca katika dimba la Al Rayyan lililopo huko nchini Qatar, na ikiwa ni dakika ya 13 ya mchezo, El Hanafi yeye ndiye aliyeipa uongozi timu yake hii ambapo ameweza kujifunga ikiwa dakika ya 13 ya mchezo ambapo Raja Casablanca mpaka anaelekea mapumziko, Raja Casablanca anaongoza kwa goli moja ambalo goli la kujifunga la El Hanafi dakika ya 13 ya mchezo. Na nikutajie takwimu za mchezo mzima ambapo walivyoweza kukutana kipindi hiki cha kwanza, asilimia 72 ambapo ni umilikiji wa mpira kwa Al Ahly, anamiliki asilimia 72 kwa asilimia 28 ya Raja Casablanca. Pasi zile accurate, pasi sahihi ambapo ilikuwa ni asilimia 88 kwa asilimia 64. Faulo ni 5 kwa Raja Casablanca huku 3 kwa Al Ahly. Yellow card hakuna, kadi ya njano na wala red card hamna. Offside ni 1 kwa Raja Casablanca na kona ni 5 kwa Al Ahly huku 3 kwa Raja Casablanca. Shots on target ni 1-1, shots off target ni 2-2. Mchezo huu ni mgumu ama tunaweza tukasema hivyo, ambapo nikutajia vikosi ambavyo viliweza kuanza katika kipindi cha kwanza, tukianza na mgeni Raja Casablanca. Zenit ndiye anayesimama golini, 2 ni Madkou, 3 ni Jebira, 4 ni Hakas, 5 ni Khothud, 6 ni Ngoma, 7 ni Waldi, 7 ni Motul, 8 ni Wardi, 9 ni Ahdad, 10 ni Hafid na 11 ni Ben Halid. Hicho ndicho kikosi ambacho kimechoanza kipindi cha kwanza kabla ya kuelekea mapumziko. Raja Casablanca mfumo wanaotumia ni 4-2-3-1. Wachezaji wa akiba yuko Rida, yuko Sobon, yuko El Hadou, yuko Habit, yuko Rajahuna, yuko Bona Lord na Benji Edad. Na kocha mkuu ni Wilmots. Na upande wa Al Ahly golini anasimama El Shanawi, 2 ni Taufik, 3 ni Maulon, 4 ni Ashraf, 5 ni Bonoun, 6 ni Faith, 7 ni El Shanaf ambaye ndiye aliyejifunga katika mchezo huu. Adi Diang, yuko El Shahat, 9 ni Town na 11 ni Makdai. Mfumo anaotumia ni 4-3-3. Wachezaji wa akiba yuko Rabia, yuko Sherif, yuko Latif, yuko Fahud, yuko Hani, yuko Abdel na kocha mkuu ni Pitso Mosimane, kocha mwenye historia zake katika ligi, katika bara la Afrika. Kwa hiyo hapa tunamtafuta yule bingwa wa Afrika katika vilabu hivi vya soka vya nchi ya Afrika. Kwa hiyo tutakuletea update nzima ya kipindi cha pili ya dakika ya 45 ya kipindi cha pili kuanzia dakika 45 mpaka dakika ya 46 mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika hiyo, ambapo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili mpate habari hii na mchezo huu ambao unaoendelea Muda ujao kuanzia sasa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.